Hatimaye wimbo wa Harmonize pamoja na Awilo Longomba akimshirikisha H Baba umeweza kuachiwa na kiukweli umeweza kufanya mapinduzi kwa mara ya kwanza kabisa kwa Harmonize kwa kile ambacho huenda tulikuwa tumekizoea kukiona kupitia YouTube channel yake. Mara nyingi amekuwa akiposti nyimbo lakini mapokezi yake yanakuwaga ni tofauti sana, lakini mapokezi ya nyimbo hii ambayo inafahamika kama Attitude imekuwa na mapokezi ya tofauti sana kwa sababu katika dakika 40 tu Harmonize alikuwa ameshafikisha views zaidi ya 100,000. Moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kikiwashangaza sana mashabiki na kujiuliza huu ujio mbona umekuwa wa tofauti sana, na imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wameanza kufananisha kila kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia nyimbo yake hii Attitude na kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya WAAH pamoja na Koffi Olomide. Kwa hiyo tuko hapa kukupa kile ambacho wewe pia unatamani kukifahamu kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina maajabu sana. Maajabu ya kwanza kabisa ni Harmonize kufikisha zaidi ya views 168,000 ndani ya saa moja. Hili ni tukio la kwanza ambalo tunaweza tukasema baada ya kujitoa kwenye record label ya WCB limetokea akiwa kwenye record label yake ambayo inafahamika kama Konde Gang. Ameweza kuweka rekodi ya kwanza. Unajua kuna vitu ambavyo Harmonize alikuwa hajavipata kwa muda mrefu sana, na hii ina tafsiri kubwa sana kwa sababu kwa muda mrefu sana Harmonize amekuwa akifikisha views milioni 1 zaidi ya siku moja au mbili tatu hivi ndio anafikisha views milioni 1, lakini kwa kasi ya nyimbo hii ya Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba inaweza ikafikisha views milioni 1 ndani ya masaa kadhaa hivi. Anaweza akatimiza kile ambacho watu wengi pia wamekuwa wakikizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba views za Harmonize zinakuwa chache, hapati views. Na nikukumbushe tu fundisho ambalo Diamond Platnumz aliweza kulitoa kuhusiana na views. Alizungumza kuhusiana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza kwamba sometimes watu wananunua views. Kuna vitu vingi sana hapo katikati aliweza kuvizungumza, lakini pia kuhusiana na trending kwamba msanii mzuri sio tu anayetrend kwenye YouTube, kuna wasanii ambao labda wanafanya vizuri. So Diamond Platnumz akaamua kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na views. Sasa kwa Harmonize pia inaweza ikawa ni takwimu nyingine hii kuweza kuifikisha, ingawa ni audio tu ambayo ameweza kuiachia na ni audio pekee ambayo imeamua kufanya vizuri hivi kwa muda mchache sana, kwa sababu ina comments zaidi ya 5,000 ukipitia kwenye YouTube channel yake, lakini views kama nilivyokuambia. Lakini pia maajabu ambayo ameweza kuyafanya Harmonize mule ndani ni kuimba lugha tofauti tofauti. Nafikiri ameimba Kifaransa humo, Kiswahili, Kiingereza, amechanganya lugha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha kwamba pia anapambania kombe ili kuweza kufikisha muziki wake katika maeneo tofauti tofauti ya dunia, kwa sababu unapozungumzia Kiingereza bwana, kinazungumziwa ni all over the world, lakini pia Kifaransa ameimba, Kiswahili pia Waswahili ni wengi sana East Africa wamekuwa wakizungumza, kwa hiyo amejaribu kugusa kila engo. Na H Baba pia hajaimba sana, amechagiza tu kwa kiasi kidogo. Lakini pia nimekutana na moja kati ya memes ambayo imenifurahisha, ni kama wanasema Wakongo wamempiga hivi Harmonize kwenye hii collab ambayo ameweza kufanya na Awilo Longomba. Yani Awilo hajafanya vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea, lakini ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa nzuri na kitu kizuri hakikosi kasoro na comment mbalimbali ambazo zinakuwa negative mara nyingi watu wanatoa. Kwa hiyo maajabu ambayo Harmonize anazidi kuyaonyesha ni kwenye audio ambayo imeweza kutolewa na ina saa moja na imefanya vizuri sana kwenye platform ya YouTube. Watu wameipokea kwa ukubwa sana, kitu ambacho huenda hata wewe ulikuwa utegemei kama inaweza ikafanya vizuri kiasi hiki. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo inaweza ikawa kama vile ambavyo watu wanasema kwamba inaweza ikawa ni nyimbo ya taifa kwa sasa, kwa muda huu, kwa sababu baba yake Diamond Platnumz amekaa kimya, hajatoa kitu chochote. Kwa hiyo kwa Attitude ya Harmonize inaweza ikafanya vizuri sana kwa kipindi hiki cha Ramadhani, lakini kwa kipindi ambacho kinaendelea hapa katikati tunaona wasanii wengi hawajatoa nyimbo nyingi kiasi hiko ambacho kinaweza kikafanya hii nyimbo isifanye vizuri. Kwa hiyo haya ni maajabu tu ya audio, kwa sababu audio ina zaidi ya views hawa na mpaka saizi inaendelea. Kwa hiyo ndani ya masaa mawili hivi tunaweza tukawa tuna views zaidi ya 200,000, tunaweza tukafikisha huko kwa Harmonize pamoja na mashabiki zake, kwa sababu mapokezi ndio kama hivyo yanazidi kuwa makubwa sana na watu wanazidi kuonyesha kwamba wanakubali kile ambacho anakipenda Harmonize na anakifanya pia kwenye kazi yake hii ya muziki. Nikwambie tu ni sehemu chache ambayo tunatamani tuizungumze kuhusiana na Attitude, lakini pia natamani kufahamu wewe ni kipengele gani, line gani ambazo umezipenda, kwa sababu ameimba mambo mengi sana.
Mule ameimba vitu vingi sana ambavyo kiukweli vinashawishi kuisikiliza hii mara mbili mbili hivi, na nafikiri unaweza ukaniambia umeisikiliza mara ngapi mpaka saa hii, na pia umesha download, umeshawatumia watu wangapi, lakini pia dondosha comment yako hapo chini uniambie ni line gani ambayo unaikubali kupitia nyimbo hii ya Harmonize ambayo inafahamika kama Attitude.